Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu sana na hujambo. Huu ni uwanja wa Young Boys, hatua ile ya 16 ya ligi ya Kasaco ya tatu, na mimi ni Lopa Pe Bashulango, niko na Omari nyuma ya kamera. Baada ya dakika zote 120 kutamatika kwa matokeo ya 0-0 kati ya D1 dhidi ya Makabe. Hii hapa sasa penalty kick off, na moja kwa moja ameenda mchezaji wa timu ya Makabe kama mchezaji wa kwanza kabisa ambaye anashikilia dhamana ya kuonyesha nani kuwa bingwa na nani kufungua akaunti ya magoli upande wa mchezo huu. Anaenda Mfaume Balongo, jezi nambari 4, mchezaji wa kwanza kabisa wa kupiga penalty upande wa timu ya Makabe, lakini kwa jumla ya upigaji penalty hapa kwenye uwanja wa Young Boys. Pilato wa mchezo baada ya kumudu kwa dakika zote 90 vizuri. Sasa hii hatua ya penalty kick off, referee Valente anamfuata sasa golikipa Venus na kujaribu kumwelekeza baadhi ya maelekezo kwa ajili ya anachoweza kukifanya kabla haja iba mguu mmoja mbele. Ile ni zambi, penalty inatakiwa kurudishwa nyuma. Refa anamwambia rudi nyuma huko. Simama Mfaume Balongo kwa ajili ya kujaribu kufungua akaunti ya magoli upande wa timu hii ya Makabe, na tayari refa ameamua, amerudi nyuma tayari Mfaume. Golikipa Venus anamwangalia Mfaume, papo hapo tiki taka, vuta ni kuvute, 1-0 kwa faida ya timu ya Makabe Hasira. Mfaume tayari amemhamisha vizuri wrong way mchezaji Venus, na tayari mchezaji wa kwanza na wa pili kwenye jumla ya upigaji penalty wa timu ya D1 Rashidi Rigobere, jezi nambari 6 mgongoni, anaenda na relax kabisa na kabumbu. Leo ni leo na lazima mtoto hatumi dukani hii leo. Baba mwenye nyumba anaenda moja kwa moja kutafuta kile ambacho ni cha kwake kwa ajili ya kuhakikisha familia inaendelea kukaa vizuri. Rashidi Rigobere, familia inakutegemea brother. Anaenda kujaribu kulevo mzani kusoma 1-1. Tusubiri tuone sasa kile ambacho kitatokea. Rashid, angalia vizuri. Rashid! Hey! Nje. Alikuwa anamhamisha Gile Chochi, lakini ikawa imegonga mlingoti ule na ikaenda nje. 1-0 kwa faida ya timu ya Makabe Hasira, wakati penalty ni 1-1. Mchezaji wa pili sasa na watatu kwenye jumla ya upigaji pena, mchezaji Gibson Musa, jezi nambari 19 mgongoni. Ana Gibson ni jezi nambari 19 kujaribu kuweka mzani usimame kama wa kiume. Mchezaji wa pili wa upigaji penalty upande wa Makabe, lakini mchezaji wa tatu Gibson anashindwa penalty. Cheza vizuri sana Venus amefanya save moja ya maana ya kuambia mashabiki wa timu ya D1 kwamba tulieni, mimi bado naishi, ninayo dhamana ya kuitetea timu. Na tayari mchezaji wa pili na wa nne kwenye jumla ya upigaji penalty ameenda Janvier, jezi nambari 23 mgongoni, moja kati ya wachezaji ambao wao ni familia ya soka zaidi. Januari akishindwa itakuwa ni 1-0, lakini akifunga itakuwa ni 1-1. Sasa Januari anacheza vizuri kama hayumo tu. Moja kati ya maufundi ambayo amejaribu kuonyesha ni haya. 1-1 sasa, wakati pande zote mbili wakishindwa penalty 1-1. Mchezaji wa tatu upande wa Makabe na mchezaji wa tano kwenye jumla ya upigaji penalty ni Saidi Maneno, aidha Maneno Saidi, captain wa timu ya Makabe, jezi nambari 7 na moja kati ya wachezaji ambao miguu yao inalipa zaidi, miguu ya dhahabu. Refa anamwambia weka mpira hapo.
Neno Said, refari tayari ameamua. Venas anamwangalia vizuri. Said weka goli moja kule saa 10, cheza vizuri sana, moja kati ya penalti ambazo ni za kiusomi kweli kweli. Anaenda sasa Valente, mchezaji wa tatu upande wa timu ya D1, lakini mchezaji wa sita kwenye jumla ya wachezaji na namba inayopiga penalti. Mchezaji huyu ambaye alizipitia timu za ara ya kwanza, alikuwa ni bingwa huyu dhidi ya timu ya Hodari ligi ya Kasako ile ya kwanza. Na tayari refari ameamua. Valente anamwambia the brain brother, the brain, you have to use the brain when you want to score a penalty in an easy way. 2-2 sasa on aggregate. 13 Lobwela. Mashabiki wote wa Asira Engwe wakiwa wanamtegemea sasa. Mchezaji wa wanne kwenye namba ya upande wa Makabe, lakini jumla ya upigaji penalty mchezaji wa saba Bwela Natari anajipanga, tumia vizuri mguu wa kulia huyu Lobwela. Lobwela anamhamisha vizuri sana Venus, na itakuwa ni 3-2 sasa. Anaenda Morrison na Morrison mchezaji wa nne upande wa timu ya D1, lakini pia mchezaji wa nane kwenye namba ya upigaji penalty hapa kwenye uwanja wa Young Boys, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kweli kweli, na dakika zote 90 zilitamatika kwa matokeo ya 0-0 kati ya D1 na timu ya Makabe. Morrison tayari Makabe wana goli 3-2. Morrison anaenda kutafuta kulevo mzani. Morrison Kimo ni 3-3 sasa. Anaenda mchezaji Feli, mchezaji wa tano upande wa timu ya Makabe, lakini pia mchezaji nambari 9 kwenye upigaji wa namba ya jumla ya kupiga penalty uwanja huu wa Young Boys. Ni mchezaji bingwa huyu ligi daraja la pili, mchezaji Felix baba. Macho ya takriban mashabiki 2000 wanatizama jezi nambari 17 ya Makabe Hasira. Subiri tuone kipi ambacho kitatokea hapa kwenye uwanja huu wa Young Boys. Felix, Feli! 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 Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Anawaliza sasa mashabiki wa timu ya D1, mashabiki wa timu ya Makabe Hasira. Amegusa mbili na mikono yake golikipa Venus. Huyu atakuwa ni golikipa mrisi mzuri zaidi wa mikoba ya golikipa Emmanuel Jamba. Baba mzazi baba. Kasako yenye burudani zaidi, Kasako yenye tija zaidi, Kasako ambayo mashabiki walikuja kwa ajili ya kuhakikisha sasa wanapata burudani kweli kweli. Akifunga tu Jomali Ilembo na moja kwa moja D1 watakuwa wamepata tiketi ya kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya Kasako ya tatu. Mimi ni Captain Eli Milagroso. Jomali D1! D1! Qualification direct hii ya ligi hii ya Kasako hii ya tatu. Hii ni moja kati ya ligi ambayo ina vibe kweli kweli. Makabe hasira wanabaki na hasira nyumbani, hatua ambayo unaweza ukajiuliza walifeli wapi D1 kuwatoa Makabe kwenye mchezo. Mimi ni Captain Eli Milagroso, ni Telo Pape Bashirwangwe, baba mzazi, na kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Young Boys. D1 Watakuwa wanamenyana moja kwa moja na mshindi kati ya timu ya Jashe Bilombe dhidi ya Etoile watakao menyana zone ya 14 hiyo kesho, uwanja ambao utakuwa unafurika kweli kweli. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.